Vyote vimeenda vizuri. Kwanza ukizungumzia unbeaten imewekwa kwenye La Liga, BBC, yani wengine watakuja kuweka rekodi, lakini sisi tumeshaivunja, sisi tumetangulia, aliyekuzidi amekuzidi siku zote. Kwa hiyo waliotegemea hawa Tanzania Prisoners sijui wakawaidi hizo nanili milioni 20 bora, yani mimi nilikuwa nimewambia mapema kwamba kama mtu amebeti akaipa Tanzania Prison au credit mkeka wake ili aipe Young Africans, maana tulikuwa tuna uhakika kwamba tunaenda kufanyaje, tunaenda kushinda. Kama ukimzungumzia kocha nani huyo hapa, goalkeeper. Goalkeeper ni kazi yake ile kupambana ili afanyeje kuokoa magoli hivyo.
Unaionaje performance ya timu bila Fiston Mayele?
For sure, me, how can I explain to you? It was good without Mayele as we are scoring, without Aziz Ki we are scoring, without anybody. Yani hatumtegemei mchezaji, yani wachezaji wote wana uwezo wa kuperform vizuri.
Hatimaye mmerejea kileleni baada ya Simba kukaa pale toka jana.
Unajua wanakaa kwa status. Leo wameingia status masaa 24, unaposti unaweka status nani kwenye WhatsApp, alafu inaisha. Baadaye wanakuja kutolewa baada ya masaa 24. Si unajua ukiweka status masaa 24 yanaisha, alafu kazi yake inakuwa imeisha. Kwa hiyo unajiweka status kidogo masaa 24 yakiisha, sisi tunakaa kileleni.
Mnazungumziaje sasa mchezo unaofuata dhidi ya Namungo pale Ruangwa mkoani Lindi? Ni kiporo kingine hichi, mnakwenda kukamilisha raundi ya kwanza.
Ni sawa, ni kipolo, lakini si wamekaona kama mchezo ka leo. Kamchezo ka leo kalikuwa interesting kwa kweli. Kwa hiyo wasubirie tu, yani Namungo tena hao waweke milioni 100 sijui, labda ndo watawashawishi wachezaji wacheze na nguvu, wapige sijui na ngumi na mikono, watumie yani kila kiungo cha mwili. Tunawaendea, tunawafuata ugenini, but we expect more goals. Even if it is one, it is a goal. Rather than scoring zero, it's better you score one.
Shukrani sana.
Asante sana.